Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji na wafuatiliaji. Tunaendelea katika silsila ya somo letu ya misingi ya kupata elimu ya kisheria. Tulizungumza awamu ya kwanza na leo tunaingia awamu ya pili, lakini bado tutatumia hadithi ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, mtu yoyote atakayeshika njia, njia hiyo haishiki isipokuwa ni kwa ajili ya kutafuta elimu. Sasa bado tuko katika neno asuluk. Suluk, kama mnavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa jawamiul kalimi, amepewa mjumuiko wa maneno, yani anasema neno moja lakini lenye maana pana sana. Sasa suluk ni njia almuntadhim, njia iliyopangwa kama tunavyoona leo mtu anavyojenga nyumba akaweka njia za maji, njia za umeme, njia za kufunga AC, zile zinaitwa suluku. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba mtu anayetaka kupata elimu ya kisheria na njia bora ya kupata elimu ya kisheria, lazima huyu mtu afuate misingi ya kutafuta ile elimu, apite zile njia ambazo zitamfikisha katika kuipata hiyo elimu. Hizo njia sasa hazitakiwi ziwe na vikwazo, yaani yeye mwenyewe asiwe na njia za pembeni pembeni, kwa sababu akiwa na njia za pembeni pembeni zitamtoa kwenye njia kuu ambayo ni suluku. Unaona hata ukiwasha switch ya umeme au ukiwasha feni au ukiwasha, kila kimoja kimepangwa muntadhiman, kimepangwa kwa nidhamu maalum. Na anayetafuta elimu ya kisheria haendi hivi tu kichwa chini miguu juu. Lazima ajue kwamba anakwenda kwa nani na anakwenda kwa huyo mtu kwa sababu gani. Kwa sababu akijua anakwenda kwa nani na anakwenda kwa sababu gani, hii itamfanya asirudi nyuma katika kutafuta elimu. Kwa sababu kwenye suluki ukirudi nyuma unasababisha shoti. Ikiwa ni umeme ukirudi nyuma unasababisha shoti, unaunguza vitu vingine. Kwa hiyo ukirudi nyuma, manake ile morali ya kutafuta elimu itakufa, kwa sababu kule mbele ulipokuwa unakwenda ulikuwa hujui unakwenda kwa nani na unakwenda kutafuta nini. Kwa hiyo anayetafuta elimu ya kisheria lazima ajue anakwenda kwa nani na huko kwa nani anakwenda kutafuta kitu gani. Tuonane katika kipindi kingine.